Kwanza nashukuru kwa heshima kubwa ambayo nimepewa na nchi yangu Zanzibar, kupewa hii jukumu la kufanya. Tunapokuja kwenye jezi ya taifa ni tofauti unavyosikia jezi ya kilabu. Jezi ya taifa ni kwamba unazungumzia taifa zima. Tunamaanisha hapo jamii husika, tamaduni za jamii husika, shughuli za kiuchumi na historia. So jezi ya taifa ya Zanzibar Heroes itakuwa imechukua sura ya mambo yote haya kwa pamoja ili kuleta ile taswira kamili kwamba anapovaa aidha mchezaji, anapovaa kiongozi au anapovaa mtu yote kwenye jamii, anajulikana kabisa huyu ni mwakilishi wa sehemu fulani. Watalii wanapokuja, kama wanavyojua Zanzibar ni nchi ya utalii, ni sehemu ya utalii, ni kituo cha utalii namba 1 Afrika. So hii jezi iwe kama kumbukumbu kubwa, kama souvenirs ya kuitangaza nchi yetu, na tunataka isimame hivyo na itumike hivyo kwa ajili ya nchi yetu. So kwa kifupi ni kwamba mimi ni heshima kubwa, nimeshafanya kazi nyingi, lakini hakuna kazi iliyotukuka kama kuheshimishwa au kupewa jukumu kubwa la taifa lako. Na unajua kazi kubwa kama hiyo ya taifa ni kazi ambayo italeta chachu kwa vijana wenzangu kwamba kujua, kwa sababu sisi siku zote ni watu wa kulalamika. Tujaona fursa, hatupewi fursa, lakini lazima tujichanganue, tujitolee, tuonyeshe vipawa tulivyonavyo. Na waamini sio kila kitu kwanza mpaka uwe na pesa au uwe na mtu nyuma yako kukusimamia, hapana. Kila kitu mimi naamini unapojipeleka mbele, ipo siku watakijua na watakitambua na kukithamini. Kwa hiyo ukija hata kunitizama mimi hapa nilipofikia ni kwamba mpaka nakuja kupata heshima kubwa kama hii, na katika historia yangu ya kazi hakuna heshima kubwa kama hii. Hakuna. Naweza nikawa nimeshinda tuzo kwa sababu ya kazi, lakini nishani kubwa niliyopewa ni nishani ya kutengeneza jezi ya timu ya taifa. So kwa mimi ni kwamba ni heshima kubwa, na hii itakuwa ni chachu na ari kama nilivyosema kwa vijana wenzangu kutambua kwamba wakati ni huu, tusiwe tunakaa na kudhani kwamba kila kitu nchi yetu itatupa. Tujitolee yenyewe sasa ifanye nini? Itupe. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu tu, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, serikali yake nzima, kwa sababu walilichukulia hili swala kwa uzito mkubwa na kwa heshima kubwa. Na kwa kifupi ni kwamba mimi kijana wao, mwananchi wao, nashukuru kwa heshima kubwa ambayo wamenipa, dhamana kubwa walionipa. Pili, naishukuru chama cha mpira cha soka ZFF kwa imani yao kubwa kwangu na matumaini makubwa. Pia naishukuru benki ya CRDB kwa pia kuona uzito wa hili jambo. Tulijua CRDB waweza kukaa mbali na hili kwa sababu ni swala kubwa la kitaifa. Na mwisho labda nitoe tu angalizo kubwa kwamba najua hii jezi itakuja kuwa jezi bora kuliko jezi zote mzoe kuzisikia, sio tu Zanzibar ila Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Hiyo ni maneno nayasema leo, muweze kuyaweka iwe kumbukumbu. Siku tutapokuja kuzindua hii jezi, nadhani mtaona dunia kidogo itavosimama kwa muda kwa kipigo hiki tutachofanya nini, tutachokuja kukifanya. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, sitaki kuongea sana, ila kazi itakayokuja ndio iwe iongeze zaidi yetu. Nawashukuru sana.
Swala kidogo, swala dogo. Unapotengeneza kitu kizuri lazima kuna changamoto ambazo unakutana nazo.
Ndio
Labda katika kuitengeneza jezi ya Zanzibar ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo labda katika kubuni ile jezi?
kubwa, sababu hata unavyoona mfano tulichokifanya Yanga, ubunifu uliokuwa pale ni kuongelea historia kubwa iliyoko ya Yanga ilivyoanzishwa mpaka hapa ilipofikia. Sasa unapokuja kuliongelea taifa, taifa limeundwa miaka na miaka na miaka. Sasa kukusanya ile dhima nzima, kumbukumbu nzima ije kuonekana ni changamoto. Lakini mwisho wa siku changamoto imekuwa rahisi kwa sababu ya ushirikiano, kupata support kila sehemu unapotaka kupata historia ya kitu, wako tayari kukusupport. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini imekuja kuwa faraja kubwa. Kwa hiyo changamoto lazima ziwepo kwenye kila kazi, lakini ni ile tu kwamba unapojua pa kuanzia basi utajua pa kuishia. Kwa hiyo ni hicho tu.
Shukrani.
Nashukuru.